Moja ya matatizo mengi sana yanayowakabili watu saizi ni matatizo ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, especially vidonda vya tumbo, na watu wanahangaika sana kutafuta tiba bila mafanikio. So kwenye hii video utajifunza dalili za vidonda vya tumbo. Wewe ambaye yawezekana una vidonda vya tumbo lakini haujui kama unavyo, basi unapaswa kusikiliza kwa makini video hii. Lakini kwa mtu ambaye ana vidonda vya tumbo pia unapaswa kusikiliza video hii kwa sababu pia tutaelezea njia mbalimbali ambazo ukazitumia kupambana na hii changamoto. Tukianza na neno vidonda vya tumbo ama peptic ulcers. Hii ni changamoto ambayo inajitokeza kwenye kuta ama za utumbo mdogo ama kuta za tumbo ambapo zinalika. Sasa zile kuta zikilika, zinaweza zikawa colonized, zikatembelewa na bakteria wa H.pylori wakaendeleza ama wakasababisha tatizo kuwa kubwa zaidi. Lakini pia hawa H.pylori wanaweza wasidominate ama wasilikalie lile eneo, wasilifikie lile eneo ambalo tayari limeshapata hivyo vidonda, na bado ukaendelea kuwa na vidonda kulingana na baadhi ya mambo kama vile vyakula, lifestyle yako, vyote vinaweza vikakaunti. Je, vidonda vyako vya tumbo hata kama havijaathiriwa na H.pylori vitaendelea ama vitakoma? Itategemea zaidi na lifestyle yako. Kwa hivyo kabla ya kuanza kuangazia ni namna gani unaweza kupambana na changamoto, tuanze na dalili ambazo unaweza ukazipata na pengine ukawa haujui kwamba ni vidonda vya tumbo. Dalili ya kwanza ni maumivu makali, hasa eneo la juu, kuanzia eneo la juu la tumbo mpaka eneo la kooni, unakuwa unapata maumivu makali sana, na maumivu haya yanakuwa yanafanana na moto, unakuwa kama umemwagiwa na kitu cha moto, maumivu yake. Na maumivu haya kama vidonda vipo kwenye utumbo mdogo, basi unapokuwa na njaa maumivu yanakuwa ni makali sana, tumbo unasikia kama linakata. Na kama vidonda viko kwenye utumbo, kwenye kuta za utumbo, basi ukishiba vizuri, ukishakula ukishiba vizuri, tatizo ndo linakuwa kubwa zaidi, hasa ukila zile spicy food, yani vyakula ambavyo vina asidi nyingi ama vikali kama vile tangawizi, kama vile vitunguu saumu, kama vile cloves ama karafuu. Ukila kama vidonda vyako viko tumboni, basi unaweza ukapata maumivu makali sana. Lakini pia dalili nyingine ni bloating. Tunasema ni bloating, kuna tumbo linajaa, linaweza likawa limejaa vimiminika ama inaweza ikawa limejaa gesi. Ni rahisi sana gesi kuitambua kwa sababu kama limejaa gesi, unaweza ukawa either unajamba, unaitoa ile gesi kwa kujamba, ama unaitoa ile gesi kwa kupitia kubeua. Tunakuja kwenye dalili nyingine ya vidonda vya tumbo ni hii tatizo la kubeua mara kwa mara ama belching kwa Kiingereza, na hii inasababishwa na kujaa kwa gesi katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Hii gesi inatokana na either bakteria au baadhi ya vyakula ambavyo tunakula, byproducts zake zinazalisha gesi nyingi sana. Lakini pia dalili nyingine ni kichefuchefu, hasa wakati wa asubuhi au baada ya kula chakula, unakuwa unapata changamoto ya kichefuchefu. Kama unapata hizi dalili, basi yawezekana kabisa una tatizo la vidonda vya tumbo, ni vile tu bado havijajionyesha kiasi cha wewe kuanza kutafuta dawa. Dalili nyingine ni kiungulia. Unakuwa unapata kiungulia sana kwa sababu unapokuwa na vidonda, maana yake sehemu ya ndani kabisa ya mwili, eneo la tumbo na utumbo imeshakuwa exposed ama iko wazi. Kwa hiyo kiasi kidogo tu cha asidi kikifikia lile eneo unapata maumivu makali sana. Lakini pia ile asidi unakuwa unapata ile sensation kama vile inataka kutoka, lakini hapana. Dalili nyingine ni kupoteza hamu ya kula, na hii inakuja automatic kwa sababu kama una vidonda vya tumbo, unapokula chakula ule mmeng'enyo unakuwa hauko sawa. Kwa hiyo mwili una detect kwamba kuna kitu hakiko sawa. So njia nzuri ya mwili kufanya ile changamoto ipotee ni kukusababishia wewe kujisikia kuwa umeshiba mara kwa mara ili kutoa room au kutoa muda wa mwili wenyewe kurecover ile changamoto yako. Lakini kwa bahati mbaya, kama vidonda ni vikubwa kiasi kwamba mwili unashindwa kudetect, basi kutokula chakula kunakuwa kunaongeza ukubwa wa tatizo. Lakini pia kuwahi kushiba, unajisikia kushiba, yani unakula chakula kidogo tu unakuwa umeshiba sana, yani mpaka mwenyewe unashangaa kwa nini, yani umekula kama ni vijiko kadhaa tu vya chakula unajikuta tumbo lako limejaa. Kama hizi hali zinakutokea, jumlisha dalili yoyote ambazo tumezitaja hapo juu, basi ujue kabisa upo kwenye hatari ama tayari una tatizo la vidonda vya tumbo na labda tu liko katika hatua za mwanzo, ndio maana dalili nyinginezo nyingi hazijajitokeza. Na dalili nyingine ambayo inaweza ikakutokea mara ambayo sio ya mara kwa mara ni kutapika. Kuna wakati unaweza ukawa unatapika, ingawa hichi kitu ni kwa wachache, ni dalili ambayo inatokea kwa wachache sana. Hizi dalili haimaanishi kwamba tayari una tatizo la vidonda tumbo. Kuna matatizo mengine mengi sana ambayo yanaweza kukusababishia dalili kama hizi, lakini hizi ni dalili main kwa watu wenye matatizo ya vidonda vya tumbo. Baadhi ya matatizo ambayo yanaweza kukusababishia hii dalili kama hizi pia ni kuvimba kwa nyongo, pancreatitis, kuvimba kwa kongosho tunaita pancreatitis, ama kupata matatizo ya GERD, kunakuwa na kuharibika kwa hizi kuta za koo la chakula, hasa sehemu ya chini ya koo la chakula. Lakini pia kuna shida inaitwa Crohn disease, ni magonjwa ambayo yanaweza kukusababishia hizi dalili pia. Lakini pia matatizo ya moyo kama vile shambulizi la moyo, angina, inaweza ikakusababishia hizi dalili pia zikajitokeza, hasa hayo maumivu ya kuunguza. Sasa unapokuwa na hizi dalili bado hujapata changamoto yote kubwa ambayo itahitaji emergency, basi ni vizuri ukaenda kufanya check up, na vipimo inaweza ikawa ni kipimo kinaitwa endoscope, ambapo wanaangalia muonekano wa mle ndani kama kuna kuwepo aidha ni pylori ama ni sababu nyingineyo. Lakini pia wanaweza wakaangalia blood count, wakaangalia kiwango cha damu, inaweza yote ikatumika, ama kinyesi, vyote vinaweza vikatumika kupima tatizo la vidonda vya tumbo, kwa sababu kama limesababishwa na hawa H.pylori, basi lazima blood count pamoja na hizi blood cell kwenye kinyesi na kwenye damu lazima zitaonyesha tofauti kidogo. Lakini pia unaweza ukafanyiwa vipimo kama vile CT scan ama ultrasound kwa ajili ya kuangalia ikiwa changamoto yako si vidonda vya tumbo, bali inaweza ikawa labda ni mawe kwenye kongosho ama ni kongosho kuvimba. Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo unapoenda hospitalini ndio vitaangaliwa zaidi. Sasa nini ufanye ikiwa una hii changamoto? Kuna tiba nyingi sana, pengine umeshatumia dawa nyingi sana bila mafanikio. Kitu ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba vidonda vya tumbo vinasababishwa na mambo tofauti tofauti sana. Kuna bakteria wa H.pylori, lakini kuna lifestyle, kuna matumizi makubwa ya dawa, hasa dawa za kutuliza maumivu ambao tunaita kundi la NSAIDs, mfano naproxen, ibuprofen ni dawa ambazo ukizitumia mara kwa mara zinaweza zikakusababishia tatizo la vidonda vya tumbo. Kwa hivyo matibabu ya vidonda vya tumbo yatategemea imesababishwa na kitu gani. Kuna matibabu ambayo yanahitaji dawa, lakini kuna matibabu ambayo yanahitaji lifestyle changes. Mpaka kufikia hapo nadhani utakuwa umejifunza jambo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.